Naam, karibu mpendwa Back to Africa Movement, chaneli ya Kiafrika ama chaneli ambayo inaendeleza harakati za mtu mweusi. Karibu tuangazie Afrika mwanzoni mwa karne ya 19, masuala na matumaini mbalimbali. Karibu ndani ya Back to Africa. Awali ya yote usisahau kusubscribe channel yako bora ili kuungana na Mwafrika mwenzako kwa ajili ya kuendeleza harakati za mtu mweusi. Juzu hii inatizamia historia ya Afrika katika karne ya 19 kabla ya kugombaniwa na nchi za Ulaya na uanzishwaji wa watawala ama utawala wa kikoloni. Karne hii inastahili kutazamwa kwa undani, sio tu kwa vile ni kipindi kilichokuja mara tu kabla ya uhuru, bali pia kutokana na matukio muhimu na mageuzi ya kimapinduzi yaliyotokea katika kipindi hicho. Ni muhimu kuanza kwa kuzitazama sifa za jumla za karne ya 19 na umuhimu wake kwa ujumla katika historia ya Afrika ambayo imejadiliwa sana. Ukilinganisha karne hii na zile ambazo zimetangulia, utaona kuwa vyanzo vya historia ya Afrika vilikuwa vingi zaidi katika karne ya 19. Kulipatikana vyanzo vipya vilivyotokana na masimulizi ya wasafiri, wamisionari, wafanyabiashara, wajumbe wa kibalozi na mawakala wengi wa serikali waliojipenyeza barani Afrika. Aghalabu kwa mara kwanza, maandishi mengi ya Kiafrika ambayo yalikuwa hayajafahamika awali yaligunduliwa. Lugha nyingi za Kiafrika zilianza kuandikwa katika maandishi ya Kizungu. Baadhi ya wazungu na mawakala wao wa Kiafrika walipendezwa na mapokeo ya kihistoria ya jumuiya mbalimbali na wakaanza kuyarekodi. Pamoja na kazi hii, bado zana potofu zilibuniwa kwamba jamii za Kiafrika zilikuwa zimedumaa na kwamba hapakuwepo na mageuzi yoyote ya maana yaliyotokea kabla ya kuanzishwa kwa ukoloni. Mara tu baada ya zana hiyo potofu kuvunjwa, ikaja zana nyingine kwamba mageuzi yote muhimu katika historia ya Afrika yalitokea mnamo karne ya 19. Zana hii potofu nayo ilibadilishwa kama ilivyodhihirishwa na matendo na matukio muhimu yaliyorekodiwa katika majuzu ya UNESCO yaliyotangulia historia kuu ya Afrika. Ilianza kudaiwa kuwa mageuzi yaliyotokea katika karne ya 19 yalikuwa ya aina tofauti na mageuzi yaliyotokea kwenye karne zilizotangulia kwa vile yalisababishwa na msukumo kutoka nje. Kwa sababu ya mazoea ya kuelezea mageuzi ya Afrika ya karne ya 19 kwa kutazama zaidi shughuli za wazungu zilizokuwa zikiongezeka katika bara hili, karne ya 19 imeshughulikiwa mara nyingi kama kitangulizi tu cha kipindi cha ukoloni. Maendeleo yote muhimu yaliyofanyika kwenye bara zima katika kipindi hiki yameelezewa kama matokeo ya wazungu kuingiliana na Afrika na pia kama dalili ya kipindi cha ukoloni. Katika kujaribu kutoa maelezo ya ujumla, wanazuoni mbalimbali waliangalia zaidi maendeleo yaliyotokea Ulaya badala ya michakato ya ndani na mwelekeo wa historia wa jamii ya ndani za Kiafrika. Hii ndiyo maana kwa mfano mabadiliko ya nchini Misri yanaelezwa kama matokeo ya matendo ya Napoleon Bonaparte na wala sio matokeo ya matarajio ya wananchi. Vile vile Mfecane nchini Afrika ya Kusini imeelezewa sio kama matokeo ya mageuzi ya ndani ya jamii ya Wabuni bali kama mageuzi yanayotokana na kuwepo kwa wazungu. Kwa hiyo mazumuni ya sura hii ni kuangalia hali ya Kiafrika katika karne ya 19, sifa za ujumla za kipindi hicho, mwendelezo wa matukio ya kipindi cha nyuma, mageuzi na mambo mapya yaliyotokea katika kipindi hicho, pamoja na mwelekeo mpya kwa siku zijazo. Ni muhimu kuangalia kwa kiasi gani mageuzi katika karne ya 19 ni mwendelezo wa maendeleo ya karne ya 18. Vile vile yafaa kuangalia ni kwa kiasi gani mageuzi hayo yalitokana na mambo ya ndani ya nchi na kwa kiasi gani yanatokana na upanuzi wa shughuli za watu wa Ulaya na ushirikishwaji wa uchumi wa Afrika katika mfumo wa dunia. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuelewa vema mkondo wa maendeleo ya Afrika katika karne ya 19 na umuhimu wa Ulaya kwa maendeleo au udumishaji wa maendeleo ya Afrika. Basi kwa makala hizi nyingi zaidi kuhusu Afrika katika karne ya 19, ungana nasi katika chaneli yako bora ya Back to Africa Movement. Bonyeza linki iliyopo hapo chini katika chaneli ya HMG na katika chaneli ya Back to Africa. Itakupeleka moja kwa moja katika chaneli yetu bora ya Back to Africa Movement. Utasubscribe ili kuungana na Mwafrika mwenzako. Katika makala ijayo nitangazia demografia na misafara ya watu. Karibu katika Back to Africa Movement. Rudi nyumbani.